Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko itokapo chemchemi ya uzima. Mithali 4:23. Linda sana moyo wako. Neno la Mungu linatuambia ulinde sana moyo wako. Kuna watu wanaudhiwa na ndugu, wanaweka moyoni, anaudhiwa na mume anaweka moyoni, anaudhiwa na mke anaweka moyoni, kazini unaweka moyoni. Amejaza makorokoro makila kitu kwenye moyo wake, kiasi kwamba moyo wako unataka kufananishwa na shimo la uchafu. Kila aina ya uchafu unaweka, kila aina ya uchafu. Hivi kwa mfano, mahali penye chemchem, Biblia inasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko itokapo chemchem ya uzima. Haya sasa, kwenye chemchem ni kwenye moyo wako. Unakuta ndani ya moyo wako umeweka kila kitu. Inatokea kuni unatupa, pampasi unatupa, nguo zilizoharibika unatupa, ni kwenye chemchem. Inatokea mauchafu ya aina yote unatupa, mauchafu ya kiofisi unatupa, makabechi ya nyumbani unatupa. Nini kitatokea? Lazima utasababisha kuziba au mtawanyiko wa maji kiolela. Moyo wako ni chemchemu ya uzima. Usijitafutie presha kwa ajili ya watu, usijitafutie sukari kwa ajili ya watu, usijitafutie kukonda kwa ajili ya watu. Wengine hawabebeki. Linda moyo wako. Wengine samehe, maisha yaendelee. Samehe. Umemweka wifi yako, umemweka shemeji, umemweka bosi wako, umemweka mfanyakazi wako, umemweka mfanyakazi mwenzako, umemweka na yule jirani yako, wote wanakaa kwenye huo moyo. Hey, sema moyo poa nafasi kwa jina la Yesu. Acha mambo mengine yaende kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Namna ulivyo sivyo ulivyotakiwa kuwa. Wewe ni mkuu, ila moyo wako umebeba vitu vingi ambavyo unaonekana umesinyaa, hata nafsi yako imesinyaa, mpaka sura yako inasinyaa kwa ajili ya vitu ulivyoweka ndani ya moyo wako. Mahusiano wewe, watoto wewe, majirani wewe, ndio biashara wewe, ndugu zako, utaweka wapi vya kwako? Toa viende kwa jina la Yesu. Biblia inatuambia katika kitabu cha Marko mlango wa 11 kuanzia mstari wa 24, 25 na 26, anasema ukiwa na imani kama chembe ya maradeni, na kuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, na usione shaka, inawezekana. Mungu aongelei physical mlima, tuondoe mlima tupeleke wapi? Anachokiongelea, ukiambia magumu yaondoke, magumu ya kupishe, inawezekana. Marko 11:25 anasemaje? Anasema ya kwamba nanyi kila msimamapo na kusali, samehe ukiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu wa mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Kama hamtasamehe, hata Baba yenu wa mbinguni hawezi kuwasamehe. Neno la Mungu linatuita, linatuita kwa upendo, linatuita kwa unyenyekevu, linatuita tusamehe. Kumbe basi ukisoma hiyo Marko mlango wa 11 mstari wa 25 na 26 utaelewa kwamba habari ya kusamehe it is compulsory. Yani it is must, yani ni must, ni lazima. Kama Baba yenu wa mbinguni kama hamtasamehe hata Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe. Hauoni kama hiyo ni must? Manake kama Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe, hata wajibu, hata wapa mahitaji yenu yote, hata wapa majibu yenu, hata anaweza akawa unapata kweli. Kuna neema, unaelewa? Yaani neema ni tofauti kabisa. Neema kila mtu anapewa, lakini kuna vile vya ndani ambavyo Mungu atahitaji kukupa kukutofautisha, atahitaji kukupa utofautishwe na wengine. Hivyo usitegemee kuvipata kama usamee. Samee mume wako, samee mke wako, samee watoto, samee, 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 usikumbuke, samee. Hebu achia moyo wako kwa Bwana. Sometimes inaumiza, inakatisha tamaa, inavunja moyo. Hukutegemea watakachokutendea, hukutegemea watakachokufanyia. Kusamee wakati mwingine unaweza ukasamee na ukaweka ukuta. Samee ukawacha na mazoea, lakini mtoe kwenye moyo wako kwa ajili ya baraka nyingi. Mtoe kwenye moyo wako kwa ajili ya Mungu kukutendea. Anasema kama hamtasamee hata Baba yenu wa mbinguni.
Hata wasamehe ninyi makosa yenu. Wewe unayenisikiliza, wewe ni shujaa. Wewe unayenisikiliza, wewe ni mtu wa nguvu. Wewe unayenisikiliza ni mtu wa thamani. Hebu haya yaliyokuumiza yaachie. Mwambie Baba leo naachilia. Mwambie Baba asubuhi ya leo naachilia. Mwambie mchana wa leo naachilia. Mwambie jioni ya leo naachilia. Hata kama hawajaniomba msamaha, kwa ajili ya jina lako, for the sake of your name, ninaachilia kwa jina la Yesu. Every person ambaye Mungu amempa mission, anampa anointment. Au usiondoe mission ya Mungu ndani yako kwa ajili ya kitu kinachokuzuia, kwa ajili ya mtu. Samehe, usikumbuke. Samehe, upokee mlango mpya. Samehe, upokee nguvu mpya. Samehe, upokee mwendo mpya. Inuka shujaa. Shujaa wa kwanza ni yule anayeweza kusamehe. Wala kuomba msamaha sio udhaifu. Kuomba msamaha ni ushujaa. Samehe, samehe. Yani unapojiweza wala ukakaa mahali afu ukaweza kujitathmini, nimekosea na ninaweza kuomba msamaha, huo ni ushujaa mkubwa. Omba msamaha hata asipoupokea. Kama ni kwa mzazi, tanguliza sukari, tanguliza fedha, tanguliza majani. Wacha kugombana na mzazi wako, kijana mwenzangu, unajipoteza. Na sasa hivi kumekuwa kuna habari, kijana akioa tu anaambiwa mama yako ni mchawi, baba yako ni mchawi. Basi wanakuwa kwamba wanajiishi kwa wao wenyewe hata bila wazazi. Hata mzazi wako aweje, atabaki kuwa mzazi. Mungu amemwamini, Mungu amemwamini, Mungu amemwamini. Patana, patana mahali pa aibu ambapo adui anakuweka kwa kutokusamehe. Wewe bado ni mdogo, wewe bado ni wa thamani, wewe una kitu kikubwa. Hebu samehe, upishe ghadhabu ya Bwana. Mungu ashughulike na maadui zako. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninaongea na mtu, Bwana akupe neema ya kusamehe. Mungu akupe neema ya kusamehe. Mungu akupe moyo wa kusamehe. Mungu akupe nafsi ya kusamehe. Finyanzi apite kwako, afinyange tena huo moyo, afinyange tena huo moyo, kama alivyomwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamkuta mfinyanzi akifinyanga chungu kilichoharibika. Bwana afinyange tena huo moyo ulioharibika. Mungu afinyange kwa ajili ya watoto, huo nafsi iliyoharibika Mungu afinyange kwa ajili ya familia yako. Oh, hiyo ndoa iliyoharibika Bwana afinyange tena. Hiyo kazi iliyoharibika Bwana afinyange tena. Ninakuombea kufinyangwa tena, ninakuombea kufinyangwa tena, wala usiwaweke hao maadui moyoni mwako, wala usiweke vilivyokuumiza moyoni mwako. Baba anapita kufinyanga, Yesu anapita kufinyanga. Bado tuko mikononi mwa Yesu, anaweza kufinyanga chochote. Kama aliweza kuchukua aibu kwa ajili yako, kama aliweza kuchukua mateso kwa ajili yako, kwa kupigwa kwako Yesu sisi tumepona. Kwa kupigwa kwa Yesu moyo wako umepona. Achilia kwa ajili ya jina la Bwana, achilia kwa ajili ya ushindi wako, achilia kwa ajili ya hatua mpya katika jina la Yesu. Wewe umebeba kitu kikubwa na hakikisha haukidondoshi njiani. Anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Andaa moyo wako, Mungu akatoe jawabu. Amen.